Wapiganaji wa Kihouthi wa Yemen bado wanaendeleza ubabe na kuonyesha uwezo wao wa kijeshi. Wakati huu wanaiangusha ndege nyingine ya kivita Kimarekani ya MQ-9. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Yemen vimefanikiwa kudungua tena ndege nyingine ya kivita isiyokuwa na rubani ya Marekani aina ya MQ-9 Reaper wakati ilipokuwa ikifanya shughuli zake za uhasama katika mkoa wa katikati magharibi mwa Marib. Msemaji wa jeshi la Yemen, Brigedia Jenerali Yahya Saree, ametoa tangazo hilo katika taarifa ya runinga siku ya Jumatano jioni. Anasema kuwa ndege hiyo ya kivita ya Marekani ilidunguliwa kwa kombora lililotengenezwa ndani ya Yemen wakati ilipokuwa ikifanya operesheni za kijasusi angani juu ya eneo hilo. Mnamo Desemba 28, Saree alisema vikosi vya Yemen vilikuwa vimedungua ndege hiyo na rubani wa Marekani wa MQ-9 Reaper juu ya mkoa wa kati wa Albaida. Saree alisema katika taarifa ya runinga wakati huo kwamba chombo hicho kisichokuwa na rubani kililengwa kwa kombora lililotengenezwa ndani ya taifa hilo. MQ-9 Reaper hugharimu takribani dola milioni 30 kila moja na inaweza kuruka kwenye mwinuko hadi futi 50,000 sawa na mita 15,240 na kubakia angani kwa saa 24 kabla ya kuhitaji kutua. Ndege hiyo imekuwa ikitumiwa sana katika vita dhidi ya Yemen na jeshi la Marekani na shirika kuu la ujasusi la nchi hiyo CIA. Hayo yanajiri siku chache baada ya jeshi la Yemen kuilenga kwa kombora na kuiangusha ndege ya kivita ya F-18 ya Marekani. Jambo muhimu kuhusu kuangushwa kwa ndege ya kivita F-18 ya Marekani na ndege zake zisizokuwa na rubani za MQ-9 Reaper ni kwamba kutokana na mashambulizi makali na ya kiwango kikubwa cha Wayemen dhidi ya meli za kivita za Marekani na Uingereza katika Bahari Nyekundu, mifumo ya Marekani ya ulinzi wa anga na dhidi ya makombora ilikumbwa na mgawanyiko. Wahouthi wa Yemen wamekuwa wakishambulia malengo ya Israel na Marekani kwa ajili ya kuwasaidia Wapalestina huko Gaza tangu utawala huo ulipoanzisha vita vya uharibifu dhidi ya Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 na kujibu uchokozi wa Marekani na Uingereza dhidi ya taifa lao. Hata hivyo, kundi hilo limedai kwamba litaendelea kuishambulia Israel hadi pale itakapoondoa wanajeshi wake katika ukanda wa Gaza, lakini pia itaendelea kupambana na Marekani hadi pale itakapoondoa ndege zake pamoja na meli zake za kivita katika eneo la Bahari Nyekundu. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia hapa hapa The World News, tutakujuza mambo mengi yanayojiri duniani. Jina langu ni Adamu Hussein, lakini nikusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Hii itakusaidia kupata habari hizi kwa mapana pale tu tutakapokuwekea katika chaneli yetu ya The World News. Endelea kuwa nasi wakati wote.